Mimi nagombania kiti cha ugavana wa jimbo letu la Kwale. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuidhinishwa rasmi na IEBC kuendelea na kampeni tugombania kiti cha ugavana na tikiti ya PAA. Mgombea mwenza ni Bwana Athumani Mwarora ambaye nafikiri niko naye hapa. Asanteni.
Haya, zoezi zima lilikuwa vipi?
Zoezi zima hapa ndani ilikuwa vizuri.
Eh.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu hatukupata changamoto za Mheshimiwa Lunganzi. Kwanza ni kuhakikisha kuwa Wakenya wako pamoja. Nataka kuona huduma kwa Wakwale bila kujali rangi, dini wala kabila. Hilo la kwanza. La pili pia kuhakikisha kuwa uongozi wa ugatuzi uko karibu nao kule mashinani. Tatu, swala la elimu, tuboreshe, kuhakikisha kuwa tumeboresha elimu. Nne, swala la maji ndio tutalipatia kipaumbele. Nataka kuhakikisha kuwa tuko na maji ya kutosha ya masafi ya sisi wakaaji wa Kwale, pia kwa wanyama wetu na pia kufanyia kilimo biashara. Tano, kuboresha kilimo, kwa kuwa wakaaji wengi wa Kwale wanategemea kilimo. Kwa hivyo tukiweza kuboresha kilimo, inamaanisha wakaaji wengi wa Kwale watakuwa na mapato. Na tutaweza kuboresha kilimo kama tuhakikisha kuna maji ya kutosha kufanyia kilimo biashara, na pia kuhakikisha katika vijana wetu ambao saa hii wameelimika wanaweza kupata ajira. Kwa hivyo mikakati ya ajira kwa manufaa ya vijana wetu. Pia kuinua hasa utalii, kwa kuwa kama Wakwale tunategemea utalii. Kuboresha hali yetu ya mazingira ili kuweza kuwavutia watalii zaidi na kuongeza ajira katika hasa sekta ya utalii. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yako kwa ajenda yangu. Wito wangu kwa Wakwale ni amani, wasikize ajenda, na waomba Wakwale wasitumike vibaya na sisi wanasiasa. Wasikize ajenda na yule kiongozi ambaye anastahili kuwa gavana ambaye si mwingine ni Lunganzi Chai. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8.
Mimi naitwa Athman Mwarora. Mimi ndio mgombea mwenza wa Injinia Lunganzi Chai Mwangale, gavana wetu wa awamu ya pili ya Kwale County. Huu kuidhinishwa kwa Injinia Lunganzi leo ni ushindi kwa watu wa Kwale wote, kwa sababu watu wa Kwale wanahitaji kiongozi ambaye ataweka watu pamoja na si mwingine bali ni Injinia Lunganzi. Kulingana na ruwaza yake, mimi kama mgombea mwenza kiingia pale ofisini, kazi yangu kubwa itakuwa ni kumsaidia gavana kutimiza malengo yake na ruwaza yake ile ambayo amedhamiria kuwatendea watu wa Kwale. Kwa hivyo leo ni siku yake, sio siku yangu ya kuzungumza. Mimi kazi yangu kama vile watu wamesema, mimi nitakuwa mtu wa mkono wa Injinia.